Visa vya ujeuri wa maafisa wa polisi vinaonekana kuongezeka kwa zaidi ya mara sita kutoka mwaka 2013 hadi mwaka 2019. Takwimu ambazo sasa zinaibua hofu miongoni mwa wananchi jinsi ujeuri wa maafisa wa polisi unavyoongezeka.
IPOA condemns in the strongest terms possible the recent incidents in which members of the National Police Service have reportedly used excessive force, resulting to loss of lives and grievous bodily harm, serious injury to Kenyans, including innocent minors, during public order management.
Takwimu hizo zikionyesha kwamba visa vya dhulma na mauaji ndivyo ambavyo vimeripotiwa kwa wingi.
IPOA has noted with a lot of concern that the misuse of firearm and use of excessive force continue to be the biggest challenge facing the National Police Service.
Kwa mujibu wa mamlaka huru ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA, takriban kesi 17 zinazohusiana na dhulma hizo kutoka kwa maafisa wa polisi zimerekodiwa.
IPOA firmly reminds all police officers that the use of force and firearms must be in accordance with the law and that force must only be used as a last resort.
Hata hivyo, mara nyingi walalamishi wanahofia kutoa taarifa itakayosaidia kufungua mashtaka dhidi ya afisa wanyanyasaji. IPOA inasema kwamba hadi kufikia mwezi Juni mwaka wa 2019, takriban kesi 67 ziliwasilishwa mahakamani huku sita zikiamuliwa. Vilevile inasema kwamba iliweza kuwasilisha takriban kesi 380 kwa idara ya ujasusi na upelelezi DCI na vilevile kesi 41 kwa tume ya dhulma dhidi ya haki za kibinadamu KNCHR. Tume hiyo vilevile inasema kwamba imeanzisha uchunguzi dhidi ya visa viwili vinavyohusisha mauaji ya barobaro wawili katika eneo la Kasarani na Kamkunji mtawalia wiki jana. Gloria Milimu, K24, saa 1.